Mtu anasema ati tunalonea nani Sifuna. Hatuna vita kama hiyo. Orengo anataka party leader na alishachukua. Mtu anasema ya kwamba ya mwisho, sisi kama timu Linda Wananchi tumetoa nani kama presidential candidate? Mnataka tuseme mapema muue? Mnataka tuseme mapema muue? Jana mulianza kusema ati oh, tunaonea Edwin Sifuna, tuna sijui nini. Ndugu yangu ujue Oburu saa hii ni senator wa Siaya. Oburu sio party leader. Orengo anataka party leader na alishachukua.
Kabisa.
Sasa wacheni na sisi tutengeneze nyumba yetu Luo Nyanza. Mambo ya Mluya, oh, mtu anasema ati tunalonea nani Sifuna. Hatuna vita kama hiyo. Sisi tunatengeneza nyumba yetu. Nyinyi pia Western tengeneza nyumba yetu, kwa sababu saa hii ukienda Ukambani, Kalonzo ndio party leader wa Wakamba. Ukienda huko mlima huyu pesa ya huyu DCP nani huyo Rigathi Gachagua. Ukienda Western kuna Natembeya, kuna Sifuna. Sisi Luo Nyanza mnataka tufuate nani? Oburu? Hatuwezi, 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 hatuwezi. Party leader yetu ni James Bob Aggrey Orengo. Sasa tukitafuta kingpin ya Luo, Waluya wanasema ati tunapiga Sifuna. Nyinyi we unaogopa nini? Mimi naomba kuanzia Gachagua mpaka mwisho, tutataka kukuona town. Kama unavaa helmet, hata sisi tutavaa helmet na tutaenda peacefully. Tunabeba bendera na maji, tunakumbuka waliokufa. Hiyo nimemaliza. Wacha niende kwa hao wabunge. Mr. President, nakwambiaga kila siku, wabunge wanakukula bure. Walikula pesa yako, walitoroka yote, hakuna mwenye aliingia parliament. Mimi nakwambia wafuate, waanze kuanguka na magari. Hakuna vile utakula pesa ya mtu alafu unaenda unakosa kuenda parliament. Mtu anasema ati alikuwa mgonjwa na usiku alikuwa kwa baki kunywa pombe na warembo. Mbunge anakwambia ati oh, sijaingia nilikuwa mgonjwa. William Ruto, ukijua uliwapea pesa, ita committee, nyorosha hao, kwa sababu hiyo ni danger. Unaenda nyumbani, ndugu yangu, unaenda nyumbani. Wabunge 100 na sijui nini ndio walipiga kura, 110 na kitu wako nje. Sisi timu Linda Nchi wetu wote wakupiga kura na waliingia na masuti. Hiyo dalili ukiimba tu tam, ndugu yangu, bye, hakuna hakuna. Wabunge wameanza kuogopa kwa sababu ground ni mbaya. Saa hii Western ukisema wewe ni mtu wa two term ni mbio, ukisema wewe ni one term mbio mbio mbio, ukisema wewe ni two term mbio. Western huwezi sema two term Western. Hata saa hii huyu nani huyu Oparanya anakimbia tu na ndege, hawezi shuka kwa boma, hawezi shuka kwa boma. Ground ni baya, na mimi
Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo alionekana pale jana wakiwa na Martha Karua wakiendea permit ya maandamano ya next week Thursday 25th June 2026. Already permit iko, na nataka kuambia Wakenya vile Orengo alisema Thursday next week ni public holiday. Kaa kwako, hakuna kazi na hakuna shule. Kwa sababu gani? Tunataka kuenda kwa kumbukumbu ya wale ambao walikuwa wamekufa, Mr. Speaker. Na kufa kwa wale Gen Z ndio imezaa hii broad base yenye sahi wakina Oburu na Wanga wanasherekea. Gen Z hawangekufa, Mr. Speaker, Mbadi angeonekana kwa hiyo broad base. Gen Z hawangekufa, Opiyo Wandayi angekuwa waziri kwa hiyo broad base. Gen Z hawangekufa, Joho angekuwa cabinet secretary hapa Kenya. So mimi nataka kuwaambia Wakenya, tunaenda kwa kumbukumbu ya wale Gen Z ambao walikuwa wamekufa, na watu walikuwa wanasema ni kwa nini Gen Z wasiende peke yao na Orengo ndio anawaongoza. Nataka kuwajibu, Orengo ndiye kiongozi ambaye alikuwa kwenye meza ya Memorandum of Understanding MOU, na wakati ambao 10 point agenda ilikuwa inatengenezwa kwa meza na Baba Raila Amolo Odinga, compensation ya Gen Z Ilikuwa among the 10 point agenda. Na compensation tunajua saa hii wanasema compensation ni 2.5 million per family kwa wale ambao walikuwa wamepoteza Gen Z. So mimi nataka kuambia achaneni na James Aggrey Bob Orengo kwa sababu anawatetea kama lawyer, kama advocate mwenye alikuwa kwenye meza, alisaidia Baba Raila Amolo Odinga na umaarifa wakati ambao MOU ilikuwa inaandikwa. So wakina Martha Karua, hata kama mnasema hawa wanasiasa waachane na Gen Z, hatutakubali waachane nao. Kwa sababu gani? Hata hao Gen Z tunajua vizuri wako na lawyers, na lawyers wao bado hawana experience, ndio wanatafuta experience kwa James Orengo. Usifikirie ukiona James Orengo mbele ati ana lawyers wa Gen Z, ako nao. Na Mr. Speaker, kwa hii mada ya pili, United Opposition watuambie ni nani anakuja kama flag bearer wa presidential candidate. Mr. Speaker, mimi nataka niwaache kila mtu aende afikirie kama party leader ambaye ni Oburu Odinga alisema vizuri, yeye anaenda kuwania kiti cha useneta ya Siaya County, na mimi ninawaambia Oburu Odinga sio party leader, yule ni ODM party caretaker Siaya branch. Yeye anaenda kukua party caretaker Siaya branch. Party leader tunajua ni James Aggrey Bob Orengo, na constitution ya ODM inasema vizuri, oh, party leader ndio anakuja kama presidential candidate.
Kabisa. De facto.
And I hope now you can guess what I mean. Mr. Speaker, I
Thank you.